Mtazamaji wa TNTV, kufuatia taarifa iliyotolewa na Ally Kamwe kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ya kuaga mashabiki wa Yanga, taarifa iliyoshtua wengi ilisema, "A good dancer must know when to leave a stage." Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Lakini baadhi ya mashabiki wameguswa kwa kiasi kikubwa na taarifa hiyo. Huyu anaitwa Suleihi Abdalla anasema sisi watu wazima tumeshaelewa kaka, ila popote ulipo tuko nyuma yako, hatutaacha kukuunga mkono. Hala ajalie mafanikio mema kwako, amina. Bora lawama kuliko fedhea. Anaitwa Nosama Kidumula anasema asante sana kwa huduma yako Yanga, itakukumbuka sana kwa mengi mazuri uliyotutendea kwa muda wako. Huyu anaitwa Yasli Komba TZ anasema Ally Kamwe, Ally Kamwe, Ally Kamwe, nimekuita mara tatu, naomba usiondoke. Ni baadhi ya jumbe za mashabiki wa timu ya Yanga ambao walikuwa wamemzoea Ally Kamwe katika nafasi yake ya uafisa habari tangu ameingia miaka 2 iliyopita baada ya Haji Manara aliyekuwa msemaji wa timu hiyo kufungiwa kwa miaka 2. Sasa anaamua kuondoka, na hii ni siku chache baada ya Haji Manara kumaliza kifungo chake cha miaka 2 alichoadhibiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Jina langu ni Arnold Kelembo, endelea kufuatilia TNTV ili kuyajua yanayoendelea katika nyanja ya michezo, burudani, lakini pia katika habari nyinginezo.